Wafanyabiashara ndogo ndogo maarufu wamachinga katika eneo la Vingunguti jijini Dar es Salaam wamebomolewa vibanda vyao huku kazi ya kubomoa vibanda hivyo ikiwa imefanyika usiku wa kuamkia leo. Hiyo imetokea mara baada ya Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Amos Makalla kufanya ziara jimbo kwa jimbo kutoa elimu kwa wamachinga wanaofanya biashara zao katika maeneo yasiyo rasmi. Pia baadhi ya wamachinga wamelalamikia serikali juu ya kuchukua hatua ya kuwabomolea vibanda vyao.
Jana gari ya halmashauri ya jiji ilikuja pick up, wakaja wakatutangazia kwamba bwana, wafanyabiashara wote wa pembezoni mwa barabara inatakiwa vibanda viondolewe, na wakatupa na muda pia wa mwezi mmoja. Kilichotokea jana hiyo hiyo usiku saa 8, wengine tunapigiwa simu kwamba vibanda huku vinavunjwa. 8 usiku utoke nyumbani hadi ufike eneo la tukio, utaokoa nini kiongozi? Hakuna utakachookoa. Kiufupi kwamba tumefika hapa tumekuta vibanda vyetu vyote vimelala. Wengine tuna mabanda haya ambayo tunauza maoili, spare za pikipiki, wengine wana vibanda vya Tigo Pesa, vyote tumevikuta vimelala. Kiufupi kwamba hawajatutendea haki, kwa sababu haiwezekani umekuja unatuelekeza usiku huo anakuja mtu tena anavunja. Sisi hatukubisha shehe kuondoka, hatukubisha kabisa yani. Tulipanga tuondoke kwa utaratibu na kwa kupangiwa sehemu gani tuende, lakini cha ajabu kama vile tumeviziwa yani. Maana sisi tunasema tumeviziwa kwa sababu haiwezekani ushaondoka kwa nyumbani umelala huku banda linavunjwa, huko sikuviziwa she.
Kwa kweli jambo hili limetusikitisha kwa sababu sisi tunalipa kodi kama walipa kodi wengine. Hatukatai maamuzi ya serikali alivyoamua kwamba tuondolewe hapa. Kwa hiyo tuondolewe kwa utaratibu. Lakini unapokuwa umetangaza kwamba tunapewa mwezi mmoja, kabla mwezi mmoja kufika usiku unakuja kufanyiwa tukio la namna hiyo, hatukufanyiwa haki kiukweli. Tunasikitika na hatujajua kilio chetu tumpelekee nani kuja kusaidia katika kilio hichi. Sisi tuna watoto wadogo tunawapeleka shule, tuna kodi tunadaiwa, kuna mikopo tumekopa tunatakiwa tulipe. Huu ni unyanyasaji.
Bwana, huu unaonekana kama ni wizi ambao umetokea kwa sababu watu wamekuja saa 8 za usiku bila taarifa, bila nini, watu wamepoteza mali zao kama unavyoona, nyingine kama unavyoziona hizi mabanda yote yamevunjwa, vitu kibao vimeondoka, wakati taarifa wametoa siku hiyo hiyo. Baada ya kutoa taarifa, walitoa taarifa baada ya mwezi mmoja ndio wanakuja kufanya hili tukio. Lakini wametoa taarifa mchana, usiku saa 8 wanakuja wanavunja, watu wameibiwa mali zao na hazijulikani zimekwenda wapi. Wamepakia kwenye magari yao wameondoka. Wamekuja hapa saa 8 usiku, hamna hata mtu mmoja. Sio wizi huu?
Makalla imefanya hivyo ikiwa zimepita siku 5 tangu mkoa huo uzindue mwongozo wa kuwapanga wafanyabiashara hao.